Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update ambapo hii ya leo inatoka pande za Tanzania, Dar es Salaam 255. Hapa moja kwa moja tunazungumzia msanii mmoja wapo ambaye yuko chini ya lebo ya WCB. Hapa tunamzungumzia Harmonize almaarufu kama Konde Boy. Sasa Harmonize hivi karibuni ni kwamba amekutana na vitu vya hapa na pale, lakini amekutana na changamoto mbili tatu ikiwemo na kutupwa na meneja wake, personal manager ambaye anakwenda kwa jina la Mr Pause. Lakini star huyo wa Bongo Flava kutoka lebo hiyo ya WCB amefunguka msoto uliopo ndani ya kundi lao la WCB. Kwa wakati huu ni kwamba Harmonize amesema kwamba ndani ya lebo kila msanii ni kisu kutokana na uwezo mkubwa walionao katika uandishi wa mashairi na kufanya show kali, hivyo kwa ajili ya kuwabamba mashabiki kila kona. Sasa hata hivyo, Harmonize amesema kwamba ugumu unakuja pale unapofanya kazi na wasanii wenye uwezo, kwa sababu kila mmoja anataka kutoa ngoma kali ili amfunike mwenzake. Yaani hapo Harmonize anazungumzia ushindani uliopo ndani ya kundi hilo la WCB, kwamba inaonekana kwamba kuna wasanii wengi sana katika kundi hilo sasa hivi na wote wana uwezo mkubwa. Sasa kunakuwa na ushindani kwamba kila mmoja anataka kutoa ngoma kali ili amfunike mwenzie. Sasa Harmonize alisikika akisema kwamba hapa WCB kuna vichwa hatari sana vya muziki, ndiyo sababu ugumu unakuja ni pale unapofanya kazi na wasanii ambao wana uwezo, ushindani katika kurekodi ngoma, kwani kila mtu anataka kutoa ngoma kali amshinde mwenzake. Sasa anasema Konde Boy ambaye ndiye msanii wa kwanza kabisa kusainiwa chini ya lebo hiyo ya WCB na yeye ndo wa kwanza kabisa kuachia ngoma ukiachana na Diamond Platnumz, ndo msanii wa kwanza kabisa kuachia ngoma chini ya management hiyo ya WCB. Nadhani kama unakumbuka ngoma ya kwanza kabisa ya Harmonize ilikuwa inakwenda kwa jina la Aiyola. So Harmonize amefunguka vitu gani ni vigumu ambavyo sasa hivi wanakumbana navyo pale ndani ya kundi lao hilo la WCB. So that's it. Basi ukiachana na hilo, hakikisha unakuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update na story kibao ambazo zinabamba pande za East Africa na Afrika kwa ujumla. Basi make sure.